Naagiza wakala za barabara kwa maana TANROADS na TARURA kuzifanyia kazi kwa wakati taarifa zinazoletwa kwao na watumiaji wa barabara kwa lengo la utekelezaji. Tatu, naelekeza Bodi ya Mfuko wa Barabara kufuatilia na kuhakikisha taarifa na malalamiko yanayoletwa na watumiaji wa barabara yanafanyiwa kazi kwa wakati na wakala za barabara. Nne, naziagiza wakala za barabara kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye madaraja na makaravati ili kuepuka kutokea kwa majanga makubwa kama lile la Kiegea. Tano, naagiza wakala za barabara kuingia mikataba ya muda mrefu ya matengenezo ya kawaida ya barabara ili kuziba mashimo yanayotokea barabarani ndani ya saa 48 kwa mujibu wa makubaliano kati ya Bodi ya Mfuko wa Barabara na wakala za barabara. Naomba nirudie. Naagiza wakala za barabara kuingia mikataba ya muda mrefu ya matengenezo ya kawaida ya barabara ili kuziba mashimo yanayotokea barabarani ndani ya masaa 48 kwa mujibu wa makubaliano kati ya Bodi ya Mfuko wa Barabara na wakala za barabara. Nadhani wote tunajua haya mashimo wakati fulani yamekuwa ndio chanzo cha ajali. Sita, naziagiza wakala za barabara kwa kushirikiana na bodi kubainisha maeneo hatarishi ya barabara ambayo huathiriwa na mvua mara kwa mara na kuchukua hatua stahiki. Saba, naziagiza wakala za barabara kukamilisha manunuzi ya kazi za matengenezo ya barabara kwa wakati kabla ya majira ya mvua kuzitekeleza na kuzitekeleza kikamilifu.
Kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita tumeshuhudia uharibifu mkubwa wa mara kwa mara wa miundombinu ya barabara kutokana na mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa kupita kiasi zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Uharibifu huu ni pamoja na kusombwa kwa madaraja na makaravati kunakoleta usumbufu na hasara kubwa kwa wasafiri na wasafirishaji na kusababisha gharama kubwa kwa serikali. Mfano wa karibuni ni kuzolewa kwa daraja la Kiegea mwaka 2020 ambapo kulisimamisha kwa muda shughuli za usafiri na usafirishaji kupitia barabara ya Morogoro Dodoma na ambayo inatumiwa na mikoa ya kati, kanda ya Ziwa na nchi jirani kama Rwanda, DRC Congo na Burundi. Kutokana na kusombwa kwa daraja hilo, serikali ililazimika kutumia takriban shilingi bilioni 10 kujenga daraja jipya na barabara unganishi.